Siku, kila saa, umwaminifu Bwana, kila siku, kila saa, umwaminifu Bwana, kila siku, kila siku, kila saa, umwaminifu Bwana, kila siku, kila saa, umwaminifu.
Yes. Rama.
Oh, kila siku, kila saa, umwaminifu. Oh, kila siku, kila siku, kila saa, umwaminifu Bwana. Oh, asubuhi, mchana na jioni, umwaminifu, e Bwana, kwenye maisha yetu Bwana, wewe ni mwaminifu, mwaminifu Bwana, kila siku, kila siku, kila saa, umwaminifu Bwana, kila siku na kila saa, umwaminifu Bwana. Oh, fadhili zako ni mpya kila asubuhi, wewe ni mwema, oh, ni mwema Bwana, naye tuwazia mema, umetuchora kiganjani mwako, umwaminifu Bwana, kila siku, kila siku, kila saa, umwaminifu Bwana, kila siku, kila siku, kila saa, umwaminifu Bwana, kila siku, kila siku, kila saa, umwaminifu Bwana.
Yeremia sura ile ya 29 mstari wa 11 anasema anatuwazia mawazo yaliyo mema, anatuwazia yaliyo bora, anatuwazia kutupa tumaini. Kwa hiyo tumejifunza pia kwa habari ya mawazo yaliyobeba tumaini, mawazo yaliyobeba tumaini, kwa sababu Mungu anatuwazia mawazo yaliyobeba tumaini kwa siku zilizo mbele yetu, kwa maisha tunayoyaishi. Liko tumaini katika Wakristo, liko tumaini katika imani ya Yesu Kristo tuliopewa. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Tuko sasa hapa na hapa jioni hii Mungu tena ametuachilia na kutupa kitu kingine kizuri tu, mwendo wa ulimwengu wa roho, mwendo wa ulimwengu wa roho. Sijui kama umewahi kujifunza somo hilo, mimi sijawahi kulisikia mahali. Kama uliwahi kubahatika, basi kwa neema tena tunakumbushwa mwendo katika ulimwengu, mwendo wa ulimwengu wa roho. Kwa nini tunajifunza? Kwa sababu tuko kwenye mwendo wa kiroho, tunatakiwa kujua au tunakumbushwa tena kwa habari ya mwendo wa ulimwengu wa roho. Sai unaponisikiliza, kuna mwendo wa ulimwengu wa roho unaotembea, kuna mwenendo au kuna spidi inayotembea katika ulimwengu wa roho, katika kutenda, kuponya, kuokoa, kubariki. Lakini huko ulimwengu wa giza wa roho unaotembea spidi, Biblia inasema Ibilisi anajua ana muda mchache tu, kwa hiyo anatumia nguvu zake, mbinu zake kushambulia na kuharibu. Kwa hiyo ana kasi anayoitumia, ana mwendo anayotumia. Tunakwenda pia kutazama kwamba ulimwengu wa roho katika Mungu Baba yetu, ulimwengu wa nuru, una kasi unayokwenda, una mwendo unaotembea.
Kwa hiyo hapa jioni ya leo neno la Mungu linatujia hivi: mwendo wa ulimwengu wa roho, mwendo wa ulimwengu wa roho tujue, kwa sababu kuna mwendo tunatakiwa kutembea, kuna mwendo tunatakiwa kwenda, kuna kasi tunayotakiwa kutembea nayo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Kwa sababu tumekuja kwenye maombi, tunahitajika kujua kuna kasi, kuna mwendo tunaotakiwa kutembea nao, kwa sababu yuko mshambulizi na muharibifu. Anasema hapa, nasi twataka sana kila mmoja wenu aidhihirishe bidii ile ile, aidhihirishe bidii ile ile kwa utimilifu wa matumaini hata mwisho, au mpaka mwisho. Tuwe na bidii ile ile, tuwe na bidii ile ile, bidii ya maombi, bidii ya kusoma neno la Mungu, bidii ya kumtumikia Yesu Kristo, bidii ya kumtolea, bidii ya kusikiliza neno lake, bidii ya kuamka usiku na kuomba, juhudi na bidii katika kumtumikia. Anasema tunatakiwa kudhihirisha. Bwana Yesu asifiwe. Twataka sana kila mmoja wenu adhihirishe bidii ile ile. Neno la Mungu katika hili kanisa, katika Waebrania na Ibrania ya leo ambayo ni mimi na wewe sasa, neno hili linatuambia, linatufundisha kuwa na juhudi na bidii, kuwa na mwendo. Anaposema bidii, maana yake ni mwendo ambao unatakiwa katika ulimwengu wa roho, katika kumwamini Yesu Kristo, katika kumfuata Yesu Kristo, katika maombi. Tunaposema mwendo, nianze labda kidogo kukufafanulia kwa sehemu moja, baadaye nitaendelea tena sehemu nyingine. Kwa mfano, katika eneo la kuomba, nguvu, bidii, juhudi na kasi alionayo mtu katika kuomba, kasi au spidi alionayo katika kukimbia, katika kuomba, katika kuamini, katika kumtumikia Bwana Yesu. Haleluya. Amen, amen. Anasema ili msiwe wavivu. Anasema tusiwe wavivu, tusiwe wavivu, bali mkawe wafuasi wao warithiwa, wafuasi wa Kristo ambao wanarithi ahadi za milele, ambao wanarithi ahadi za Mungu. Watakatifu wa Bwana wanatakiwa kuwa na bidii kubwa, wana mwendo wanaotakiwa kutembea, kwa sababu wanatakiwa kurithi. Kuna urithi wetu, kuna vitu ambavyo Mungu ametuwekea, kuna vitu ambavyo viko mbele tunatakiwa kuvipata. Namna ya kuvipata, kuna mwendo tunatakiwa tuuende ili tuvipate. Umeanza kunielewa? Bwana Yesu asifiwe. Tupungiane mkono. Kuna kitu, kuna vitu, kuna baraka, kuna neema, kuna alichotuwekea Baba yetu wa mbinguni mbele, nasi tunatakiwa kuwa na mwendo fulani ili tuweze kukifikia. Tukikosa mwendo fulani wa ulimwengu wa roho unaotakiwa, ambapo amesema ni mwendo unaotakiwa kuwa na bidii, juhudi, usiwe au tusiwe na uvivu, ila tuwe na bidii, tuwe na juhudi. Anasema tutapokea. Haleluya. Tutafikia hapo tunapotakiwa kufika. Anasema wafuasi, wafuasi manake wanaomfuata Bwana Yesu Kristo. Hapa tumekuja kumfuata Bwana Yesu Kristo kwa sababu yupo hapa. Walipo wawili watatu wamekusanyika, amesema yeye naye yupo katikati yao. Sasa Yesu yuko hapa. Kuna juhudi, bidii, kuna mwendo wa kumpata, kumtumikia, kumfuata. Katika ulimwengu tunaoishi, kila tunapokwenda sokoni, kazini, shuleni, nyumbani, shambani, kuna mwendo tunaotakiwa kutembea kwa sababu tunamfuata Kristo. Kristo awe nasi, Bwana Yesu aweze kutembea nasi. Kuna mahitaji tulio nayo. Katika hayo mahitaji tunahitaji mwendo fulani utakaotufikisha hapo tunapotakiwa kwenda kufika na kuchukua kilicho chetu. Bwana Yesu asifiwe. Au mmetosheka? Hata mimi sijatosheka. Nahitaji kuwa mwombaji zaidi, nahitaji kuwa mhubiri zaidi, nahitaji kuwa tajiri, nahitaji kuwa na fedha ya kutosha, nahitaji kuwa na hekima ya kutosha, nahitaji kuwa na baraka za kutosha, nahitaji kuwabariki watu kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai.
Haleluya! Bado ninahitaji, bado ninahitaji huo mwendo wa ulimwengu wa roho. Tunaposikiliza sasa hivi hapa, kuna vitu vinaendelea hapo juu, kuna vitu vinaendelea chini, kuna vitu vya ulimwengu wa roho wa nuru katika Yesu, kuna vitu vya ulimwengu wa roho wa giza vinafanyika. Kasi yako, juhudi yako ya kusikiliza neno na ya kuomba tunapoingia kwenye maombi ndiyo inasababisha kufikia kupokea au kushinda. Kwa sababu katika kushinda lazima kuna juhudi, kuna bidii, kuna mwendo unatakiwa, kuna maarifa yanatakiwa, kuna ufahamu, kuna mawazo yanatakiwa. Mawazo ya kushinda, sio mawazo ya kushindwa. Ukiwa na mawazo ya kushindwa, utashindwa, utashindwa, utashindwa. Una mawazo ya kushinda, una mawazo ya kushinda, uwe nayo, usiwe na mawazo ya kushindwa. Hayo sio ya mbinguni. Mbingu, Baba yetu aliyetuumba hajatupa mawazo ya kushindwa, bali ya kushinda katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Na mwendo unajumuisha fikra, mawazo, juhudi, nguvu, uwezo, hatua, hatua za kiroho, lakini hata pia hatua za kawaida. Ametaja habari ya uvivu, lakini hatua za kawaida, kwa sababu mtu akiwa mvivu katika kufanya kazi, matunda yatakuwa madogo au atakosa kabisa. Kwa hiyo niseme tena, mwendo tunaojifunza habari ya mwendo, mwendo tunaosema maana yake unajumuisha fikra, fikra za mtu, mawazo ya mtu, juhudi au uwezo au nguvu alizonazo au hatua alizonazo. Ni kwa namna gani fikra zako, mawazo yako yanawaza? Kwa sababu mawazo yakiwa mazito katika kufikiri, kuchambua, fikra zetu zikitiwa uzito, zikiwa nzito, tutashindwa kuchambua haraka na kupata majibu haraka na kuchukua hatua haraka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya, watakatifu wa Bwana Yesu. Zaburi ya 17 mstari wa 5. Zaburi ya 17 mstari ule wa 5. Zaburi 17 mstari wa 5, neno la Mungu linatufundisha hivi. Anasema, nyayo zangu zimeshikamana na njia zako, nyayo zangu zimeshikamana na njia zako, hatua zangu hazikuondoshwa. Amen. Hatua zangu hazikuondoshwa. Jina la Yesu litukuzwe. Alafu Zaburi 18:36. 18:36. 18:36 anasema, umezifanyizia nafasi hatua zangu na miguu yangu haikuteleza. Na miguu yangu haikuteleza. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Anasema katika ile 17:5, nyayo zangu zimeshikamana na njia zako, hatua zangu hazikuondoshwa. Hatua zangu hazikuondoshwa. Huyu mtu angeondolewa hatua, maana yake angekosa mwendo, angekosa hatua, angekosa nguvu za kwenda. Kuna hatua, kuna nyayo katika ulimwengu wa roho, lakini hata katika ulimwengu wa kawaida wa nyama, mtu anaweza akaibiwa miguu, akaibiwa nyayo, akakosa utayari na mwendo, au akakosa kasi ya kutembea katika kumtumikia au katika imani au katika safari ya kiimani, akakosa mwendo, akawa mvivu, akawa mlegevu, akawa mchovu. Kwa hiyo anasema, ninashukuru kwa sababu umeniokoa nyayo zangu na hatua zangu, nazo umeziimarisha wala hukuziacha. 36 anasema, umezifanyizia nafasi hatua zangu na miguu yangu haikuteleza. Hatua zetu zinahitaji nafasi, miguu yetu inahitaji wepesi na nafasi na nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, tunaelewana watakatifu? Haleluya. Tunahitaji nafasi. Tukikosa nafasi maanake tumebanwa. Anasema amekosa nafasi, uwanja wake ni mdogo, amekosa nafasi ya kuongezea chumba, amekosa nafasi ya kutoka, amekosa nafasi. Ni kwa sababu alibanwa. Kwa hiyo kama alibanwa, maana yake hawezi kuchukua hatua. Kwenye daladala amebanwa, hawezi kusogeza mguu.
Ibilisi ndio kazi anayoifanya, kubana watu wasiwe na nafasi ya maombi. Anabana watu wasiwe na nafasi ya kusoma Biblia. Anabana watu wasiwe na maendeleo. Anabana watu wasiwe na spidi ya kutembea kama ulimwengu wa roho unavyotaka. Uko ulimwengu wa roho ambao sisi tunauamini, tunautumikia, una mwendo unaoenda, nasi tunatakiwa tuende na mwendo wa ulimwengu wa roho ambao unaenda. Haleluya, haleluya. Kuna kasi ambayo wanatembea, tunatakiwa tuendelee kuomba. Ni maombi ambayo hata mimi sijawahi kuyaomba sana, nimeyaombaga kidogo. Na leo Mungu kwa neema ameruhusu somo hili kwamba tukawe na maombi ya kuomba. Bwana, ninaomba unijalie kuwa na spidi kama ya mbinguni katika kusoma Biblia, kuielewa, katika kukuimbia nikuimbie kama malaika wanavyoimba, katika kukuhubiri nihubiri kama walivyosema. Biblia inasema paza sauti yako, hubiri, hubiri, paza sauti yako. Kwa hiyo kuna namna ulimwengu wa roho nataka tuende. Jioni ya leo kuna namna natakiwa au tunatakiwa tuende. Kuna namna ulimwengu wa roho umekaa tayari kutuhudumia. Sasa utakapoona mbona watu wenyewe wako wamechoka, walianza ibada wamechoka, waliimba wanachoka, hawasikilizi wamechoka. Sasa simaanishi kwamba ni ninyi sasa, yaani namaanishi ikiwa hivyo sasa. Umenielewa? Bwana Yesu asifiwe. Umenielewa? Bwana Yesu apewe sifa. Unaweza ukaingia kwenye ibada ukaangalia ibada, unajua kabisa hapa mwendo umeondolewa. Ibada nzito iko imezubaa. Hapo maana yake kuna vitu vimefanyika, inatokea uzito. Kwa hiyo wapendwa wa Mungu, anasema umezifanyizia nafasi zangu hatua. Nikisema nafasi, jamani, sinaeleweka. Nitazame basi. Maana yake namna hii, hiyo ni hatua. Ni hatua. Ni hatua. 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 Hatua moja zaidi. Mwokozi nipe hatua moja zaidi. Unahitaji hatua moja zaidi? Ninahitaji hatua moja zaidi ya kusonga mbele. Tunahitaji kasi. Ulimwengu tunaoishi na wenyewe sasa hivi unakwenda kwa kasi fulani. Kuna kasi wanaotembea ulimwengu tunaoishi. Sayansi na teknolojia ina mwendo unaotembea. Kuna vyombo walivyo navyo, wanasema hiki cha zamani. Ukiingia kwenye mnara wa simu au ukiingia kwenye simu yako, watu wa mtandao wanakuambia ngoja tukuwekee simu yako. Sijui kuna 49, sijui kuna 49, kuna 4 sijui ngapi, sijui itakuja 47, sijui 4 10, sijui. Haleluya. Maana yake wana mwendo wanaotembea katika ulimwengu wa sayansi, wana mwendo yako badilika. Ijumaa moja tulijifunza hapa kwa habari ya badilisha ratiba ya maombi. Badilisha ratiba ya maombi. Maana yake usizoelee maombi ya wakati ule ule saa ile ile, kwa sababu adui ana ratiba ya kwake na spidi ambayo anataka kuja kukushambulia. Kwa hiyo na sisi tunahitaji kuwa na nguvu. Fikra zetu, mawazo yetu yawe masharp. Sema sharp. Samahani ninapoingiza maneno haya ya lugha nyingine. Mawazo yetu yawe haraka, yawe mepesi kuwaza, kuchambua. Ebrania 4:12-13 anasema neno la Mungu li jepesi kutambua mawazo na makusudi yaliyo ndani ya moyo. Kwa hiyo tukiwa na neno la Mungu ndani yetu, maana yake linatupa wepesi wa kuchambua mambo, wa kugundua. Ukitazama unajua huyu mtu amekuja kunidanganya. Ukitazama haraka unajua hapa nilipoingia siko. Ziko madhabahu nyingi ambazo watu wanaenda kupotezwa. Kwa hiyo sharp, nimesikia wapendwa wakisema, wengine wakisema nilipoingia pale network ikakataa, nikasikia msisimuko. Nilipoingia pale, nilipotazama kaona hii madhabahu hapana. Ni pale tunapokuwa washapu huko ndani kuelewa vitu vya kiroho, kwa sababu iko alamu ya Roho Mtakatifu, haraka anakujulisha hapa hapana. Mwendo, sema mwendo wa ulimwengu wa roho. Yesu atukuzwe milele. Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Bwana Yesu. Mwendo. Kwa hiyo kuna aina za miendo, yani mwendo, kuna aina za mwendo na miendo ziko.
Mwendo wa haraka, mwendo wa taratibu, mwendo wa kuzubaa, mwendo wa kuchangamka, iko mingi. Sisi tunajifunza ili tupate mwendo wa kuchangamka, mwendo wa kukimbia haraka, tuweze kwenda kwa utukufu wa Bwana Yesu. Ufalme tunaomoishi una kasi fulani, tunatakiwa na sisi kuendana na ulimwengu ule wa roho ambao unatutaka tuwe na mwendo unaofanana na huo. Twende tuone neno la Mungu katika Wafilipi sura ile ya 3, Wafilipi sura ile ya 3, Wafilipi katika sura ile ya 3, mstari wa 14 na wa 15. Wafilipi sura ya 3, 14 na 15. Biblia inasema ninakaza mwendo, nakaza mwendo nifikilie mede ya thawabu. Sura ya 3 mstari wa 14, narudia tena. Nakaza mwendo nifikilie mede ya thawabu ya mwito mkuu wa Mungu katika Kristo Yesu. Basi sisi tulio wakamilifu na tuwaze hayo, na hata mkiwaza mengine katika jambo lolote, Mungu atawafunulia hilo nalo. Sema amina. Anasema ninakaza mwendo. Kwa hiyo tunatakiwa tukaze mwendo ili tuweze kufikia pale ambapo Kristo ametuwekea taji ya neema, pale ambapo ameziweka baraka zetu, pale ambapo ameweka ushindi wetu. Nakaza mwendo ili nipate kufika. Tunahitaji kukaza mwendo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, mtakatifu wa Bwana. Kaza mwendo wa maombi, sema amen. Kaza mwendo wa kuomba, sema amen. Kaza mwendo wa kiimani katika jina la Yesu. Wanakupunguzia mwendo, usikubali kupunguza safari. Safari iendelee. Wanakukatisha tamaa, wana maneno mengi mengi, wanakuletea vitisho vitisho, usitishike, songa mbele, kaza mwendo. Haleluya, haleluya, kaza mwendo. Wanaleta sijui na magonjwa, wanaleta sijui na kila kitu, wanainua inua, wanaweza kainua mo ndani ya familia yako. Kaza mwendo, sema kaza mwendo. Funga buti, safari inakwenda. Haleluya, safari inaendelea mbele. Wanataka kukupunguza spidi, usikubali. Haleluya dada, haleluya baba, haleluya kaka. Kaza mwendo. Anasema na kaza mwendo, sio legevu, sio dhaifu. Tunahitaji kukaza mwendo. Kuna wakati wa kukasirika huko ndani kwamba mbona shetani ananisumbua sumbua, mbona wachawi wananisumbua sumbua. Unakasirika kwa ndani. Tunachukua hatua, tunakwenda spidi nyingine. Ndio sababu tulijifunza, badilisha ratiba ya maombi, badilisha ratiba ya maombi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kama umezoea tu kuomba saa 3 au umezoea kuomba tu saa 4, yani ndio kawaida yako, alafu ukishaomba unaingia unalala. Basi badilisha, piga chenga. Tunampiga chenga. Yesu amesema tuwe wajanja, tuwe werevu kumpita yule nyoka. Haleluya, asifiwe sana. Naam kabisa. Anasema nakaza mwendo nipate kufikia. Anakaza mwendo, sio kwenda taratibu, anakaza mwendo. Na sisi tunatakiwa kukaza mwendo. Kaza mwendo kumtazama Yesu. Kaza mwendo kumfikiria Yesu. Kaza mwendo kufikiria utukufu wa Bwana. Kaza mwendo kwa sababu unataka kumuona Bwana. Unahitaji kuziona nguvu za Bwana Yesu. Unahitaji kuziona baraka za Bwana Yesu. Unahitaji kuona neema ya Bwana Yesu. Tunahitaji kuona maongezeko, maongezeko kifikra, maongezeko kihisia, maongezeko katika biashara, maongezeko katika familia, maongezeko katika maisha yetu. Tunahitaji maongezeko. Sema nahitaji maongezeko. Sema nahitaji maongezeko. Hata sauti yako inatakiwa iwe ya spidi fulani hivi. Haleluya. Hujaona siku hizi kuna kwaya kuna sauti ya 7 wanasema sijui. Nimesikia kuna sauti ya 5 sijui ya 6. Maana yake wanakaza mwendo. Haleluya. Kaza mwendo. Tufike. Usinungunike, usilalamike, usichoke. Maana Mungu anasema nitawatia nguvu waliochoka. Nitawatia nguvu waliochoka. Kaza mwendo. Mama, kaza mwendo. Wasikuzubaishe. Songa mbele katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Tunasonga kwa uweza wa jina lake. Mwendo wetu kasonge mbele kwa jina la Yesu. Kuna mwendo wa kuwa shahidi wa Yesu. Kuna mwendo wa kuwa shahidi wa Yesu. Kuna mwendo wa kuwa shahidi wa Yesu. Matendo ya Mitume 20:24. Matendo ya Mitume sura ya 20 Na mstari wa 24, Biblia neno la Mungu latuambia, latufundisha. 20:24. Lakini sihesabu maisha yangu kuwa kitu cha thamani kwangu kama kumaliza mwendo wangu na huduma ile niliyopokea kwa Bwana Yesu, kuishuhudia habari njema ya neema ya Mungu. Haleluya. Kuishuhudia habari njema ya wokovu wa Bwana. Anasema sihesabu chochote kuona ni cha thamani katika maisha yangu zaidi ya kutamani kuona nina mwendo au nina kasi ya kumtumikia Bwana Yesu, ya kumfuata Bwana Yesu. Anasema anahesabu vingine vyote kuwa si kitu, na anahesabu kuwa kitu mwendo, spidi, haraka ya kumfuata Bwana Yesu, ya kumtumikia Bwana Yesu, ya kutamani kusikia kila unapoamka asubuhi, kutamani kusikia leo Mungu anasema nini na mimi, neno la Mungu lina kitu gani leo, mbingu zina kitu gani na mimi leo. Unapoamka asubuhi, kutamani kusikia kwamba he Bwana, ni kipi leo unasema na mimi, kwa sababu nina mambo kadha wa kadha. Unasema nini na mimi siku ya leo katika hali niliyo nayo Bwana? Kutamani kuona mkono wa Bwana katika lile teso, kuona mkono wa Bwana katika vile vizuizi, kuona mkono wa Bwana katika mashambulizi ya adui. Tamani kuona mkono wake, tamani kuziona nguvu zake, tamani kumfuata, kumtumikia. Mtumikie Bwana Yesu. Bwana asifiwe, haleluya. Mtumikie Yesu, mtumikie tena kwa furaha. Usikubali furaha yako ikaondolewa. Bwana asifiwe. Nikukumbushe tena, ukiona umehuzunishwa, huzunishwa, unasumbuliwa sumbuliwa, lete nyimbo, imba nyimbo. Bwana u sehemu yangu, rafiki yangu wewe, cha kutumaini sina. Imba tu. Sasa watu wengine ukiimba hivyo wanakuambia unanidharau, unaonyesha madharau. Wewe endelea kuimba tu. Akikupiga kimbia, nenda mahali pengine, endelea kuimba. Imba tu. Utukufu wa Bwana ushuke. Haleluya. Kabisa katika jina la Yesu. Usikubali kugeuka. Usikubali kurudi nyuma. Usikubali mwendo wako ukageuzwa. Yeremia sura ile ya pili. Yeremia sura ya pili. Yeremia sura ile ya pili na mstari ule wa 36 mpaka wa 37. Yeremia, kitabu cha Yeremia sura ya pili 37, 36 mpaka 37, ninakwenda kusoma. Neno la Mungu linasema, mbona unatangatanga hivi upate kugeuza mwendo wako? Utaona haya kwa ajili ya Misri pia, kama ulivyoona haya kwa ajili ya Ashuru. Hata kwake pia utatoka na mikono yako juu ya kichwa chako, kwa maana Bwana amewakataa uliowakimbilia, wala hutafanikiwa katika hao. Anasema mbona umegeuka geuka ukauacha mwendo wako? Anasema sasa utapata aibu, sasa utapata madhara, sasa utapata shida kwa sababu umegeuka geuka. Mungu hataki watu wa kugeuka geuka. Unakumbuka aligeuka mke wa nani? Akawa nini? Jiwe la chumvi. Mwendo ukianza ni mwendo, safari ikianza ni safari. Sio leo umekuja hapa alafu mpaka mwezi unaisha ndio unakuja tena kwenye maombi. Jamani, huo mwendo utakufa kiroho. Kama umeanza mwendo, umeanza. Jitahidi, pambana. Kama ulikuwa na juhudi ya kuomba, omba kwa nguvu zako zote. Usichoke wala usilegee. Usigeuke. Usigeuke. Mwambie jirani yako usigeuke.
Usigeuke.
Mwambie kwa jina la Yesu usigeuke.
Jina la Yesu usigeuke.
Sikiliza, ziko sauti nyingi unajua, zinaitaita, zinatishia tishia. Wewe hutafanikiwa hapo, hutaweza hapo. Wewe Biblia mahali pengine anasema watumishi wa Mungu, watu wengine wakamwambia huyo mtumishi wenu anawadanganya, huyo mtumishi wenu anawadanganya. Ni kwenye Biblia hiyo imeandikwa. Huyo nabii anawadanganya. Maanake ni watu wanaotaka kuwavuta wenzao nyuma, wanawawekea vitisho. Ukitishiwa, ongeza juhudi, ongeza mwendo. Ukiona wamekutisha ili kukuzuilia, wewe ongeza mwendo. Ongeza bidii ya maombi, ongeza bidii ya kwenda kanisani, ongeza bidii ya kusoma neno, ongeza na zaidi maradufu, ili adui akandamizwe sawa sawa. Haleluya. Mbona unatangatanga? Anasema umegeuka, umegeuka. Usikubali kugeuza mwendo wako. Anasema utaona haya, anasema utaona shida, anasema utaibika, anasema nao wafikiri kwamba watakusaidia, hawatakusaidia. Kwa hiyo Biblia inatuonyesha namna ambavyo kuna watu waligeuka geuka, walitangatanga, alafu wakatazama nyuma, wakarudi nyuma, alafu wakawategemea watu. Anasema waliambiwa, waliaibika. Na tena waliambiwa hao uliowakimbilia huwezi kupata msaada, huwezi kupata kushinda. Kwa hiyo sisi hatutaki kumgeukia mtu, tunamgeukia Bwana Mwokozi Yesu Kristo. Geuza macho yako kwa Yesu. Tazama katika msalaba. Neema ya Kristo ipo kubwa, imejaa. Bwana Yesu asifiwe sana sana sana. Asifiwe sana. Jamani, asifiwe, haleluya.
Amen.
Kabisa. Usikubali kugeuka. Usikubali kutangatanga. Usikubali kusitasita. Ni hatari, ni hatari, ni hatari. Marko sura ya 6 mstari ule wa Marko 6:53. Marko 6:53. Marko 6:53 mpaka 55. Marko 6:53 mpaka 55. Hata walipokwisha kuvuka walifika nchi ya Genesareti, wakatia nanga. Nao wakiisha kutoka mashuani, mara watu walimtambua, wakaenda mbio. Sema wakaenda mbio. Wakaenda mbio wakizunguka nchi ile yote, wakaanza kuwachukua vitandani walio hawawezi kwenda kila mahali waliposikia kwamba yupo. Na kila alikokwenda, nimesema mpaka mstari wa 55. Sorry, asante, mpaka 55. Hii ni safari au ni huduma ambayo Yesu alikuwa pamoja na watumishi wake wakitenda. Na anasema kilichofanyika ni mwendo wa haraka, na watu wakakimbia haraka kutoa watu vitandani, wakawakusanya wakawaleta kwa Yesu. Sasa nachotaka tukione hapa ni kitu kimoja. Hawa watu wangezubaa, hawa watu wangekuwa na uvivu, hawa watu wangechelewa, wangekosa huduma, wangekosa msaada wa Yesu, wangepitwa. Anasema wakaenda kwa kasi, wakaenda kwa mwendo wa haraka. Asifiwe Bwana Yesu jamani.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo hata kuifuata huduma ya Bwana Yesu walikwenda sio kwa kuzubaa, hawakwenda kwa uvivu, bali walikwenda kwa haraka, walikwenda kwa ushapu. Na anasema ndipo walipata huduma, ndipo walipata kuponywa. Anasema wakaenda kwa haraka, wakawachukua wagonjwa, wakawapeleka wagonjwa, nao wakapatiwa huduma kwa haraka. Kwa hiyo hapo uone kwamba kama walichelewa au kama walikuwa na uvivu na uzubaifu au na uzito, wasingefanikiwa. Yesu angewaacha au wangeachwa, msaada ungeondoka. Basi inatupasa kuwa na mwendo na juhudi na bidii katika kumtumikia Kristo, kwa sababu yuko mpingamizi ambaye anapinga, analo kusudi la kuharibu, analo kusudi la kurudisha watu nyuma, analo kusudi la kutia uzito. Lakini Yesu anayetupenda hawezi kukubali tukatiwa uzito.
Hawezi kukubali akatuacha. Yeye anatupenda na analo kusudi jema na maisha yako, ili kwamba usije ukakosa huduma yake, usije ukakosa baraka zake. Ana mpango mzuri na maisha yetu. Zaburi ya 73 na mstari wa pili, Zaburi ya 73 mstari wa pili. Nami miguu yangu ilikuwa karibu na kupotoka, hatua zangu zilikuwa karibu na kuteleza. Alikuwa karibu na kuteleza, alikuwa karibu na kuanguka. Maana yake alipata msaada, ndipo anatoa ushuhuda kwamba nilikuwa karibu na kupotea, nilikuwa karibu na kuteleza, nilikuwa karibu na kuanguka. Hata sasa kuna watu ambao wapo karibu na kuanguka, mwendo wao umezuiliwa, hatua zao zimekamatwa, maisha yao yamezubaa, uchumi, mafanikio, maendeleo ni hakuna, kiroho, kifikra, kimawazo wametiwa uzito. Maombi ya jioni ya leo yana jambo zito kubwa kwa ajili yetu, na Bwana atalifanya kwa utukufu wa jina lake. Lipokee ukisema amina. Haleluya, haleluya. Jehova atukuzwe. Tumalizie kwa kuona neno la Mungu katika kitabu kile cha Kutoka sura ya 14. Kutoka sura ile ya 14. Kutoka sura ile ya 14, nitasoma mstari ule wa 25. Kutoka 14:25. Akayaondoa magurudumu ya magari yao, akayaondoa magurudumu ya magari yao, hata yakaenda kwa uzito, na Wamisri wakasema, sema wakasema, na tukimbie mbele ya Israeli, kwa kuwa Bwana anawapigania kinyume cha Wamisri. Haleluya. Wakaona kwamba mwendo umepunguzwa, wametiwa uzito, na wakasema sasa ngoja tukimbie, kwa sababu hawa jamaa Mungu yuko upande wao, Mungu yuko upande wao, Mungu amesimama pamoja nao. Jioni ya leo Mungu amesimama upande wetu, Mungu amesimama upande wako, amesimama pamoja na wewe. Acha akayarudishe magurudumu yao yakalegezwa na kuondolewa, magurudumu ya safari zao za kichawi, magurudumu ya vyombo vya kipepo wanavyovitumia kufuatilia ndoa yako, kufuatilia maisha yako, kufuatilia watoto wako, kufuatilia uchumi wako, kufuatilia kila kitu cha maisha yetu. Acha Bwana asimame upande wetu, akayaondoe magurudumu yao, akawatia uzito kwa jina la Yesu Kristo, na safari yetu ipate kuendelea, safari yetu ipate kusonga mbele, maombi yetu yaendelee kwa jina la Yesu, imani yako ikaendelee katika jina la Yesu, hatua zako zikaendelee kwa jina la Yesu, fikra zako zikatiwe nuru tena kwa upya, zikaendelee kutafakari wema wa Bwana. Sema amina, amina kwa jina la Yesu. Anasema akayatia magurudumu yao, akayaondoa magurudumu yao, magari yao yakatiwa uzito, wakasema hakika watu hawa wamesimama na Bwana. Ijulikane leo Mungu amesimama upande wako, Mungu amesimama upande wako, Mungu amesimama upande wetu, anatembea pamoja na sisi. Na ijulikane tunamwamini Yesu Kristo, hatubahatishi, lakini Yesu yuko upande wetu, anatusaidia, anatutetea, anatupenda, anatuponya. Hawezi kunyamaza tukaibika, hawezi kunyamaza watoto wetu wakawa wameomba barabarani, hawezi kunyamaza maisha yetu yakawa ya kubahatisha, maana ni Mungu aliye hai, mwenye baraka, mwenye uweza na nguvu na mamlaka. Tembea kishujaa na kijasiri, kwa sababu Yesu anaweza kubadilisha maisha yako. Hali ambayo umetangaziwa na madaktari, Yesu anaweza kuibadilisha na kuiondoa. Anaweza kupigana na wanaopigana na wewe. Haleluya, haleluya. Usijaribu kupigana nao, wewe mwambie Bwana, pigana na wote wapiganao nao. Akayaondoe magurudumu yao, akaondoe spidi yao. Akaondoe kwa jina la Yesu Kristo, akaondoe nguvu zinazotembea. Wamekuwa na spidi ya kufuatilia maisha yako, wamekuwa na kasi ya kuchunguza uchumi ulio nao, vitega uchumi ulivyoweka. Wamekuwa na spidi si ya kulitafuta neno la Bwana, ila wanakutafuta wewe wakuangushe, wanakutafuta wewe wakumeza. Watakumeza kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwa maneno nisemayo mtumishi wa Bwana hapa kwenye madhabahu, hawatameza maisha yako, hawatameza uzao wako, hawatameza uchumi wako, hawatameza kwa jina la Yesu. Hawataharibu maisha yetu kwa jina la Bwana, hawataharibu watoto wetu katika jina la Yesu. Punga mkono wako juu namna hiyo ukisema hawataweza katika jina la Yesu Kristo. Sema haleluya, sema hawatafanikiwa. Ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa Ni Bwana Yesu ninamjua. Simama tu. Shika na sadaka yako.
Aliyeniokoa ni Bwana Yesu.
Oh, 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 ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu ninamjua.
Ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu.
Namjua aliye mwamba, Oh, ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu ninamjua.
Ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu.
Ninamjua, ninamjua aliye mwamba,
Ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu.
Ninamjua, tunamjua aliye mwamba, aliye mwokozi wetu, aliyetuokoa Asante Baba, asante Mwana, Aha.
Ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Asante Baba, asante Mwana, asante na wewe Mtakatifu.
Oh, asante Baba, asante Mwana, asante Roho, Oh, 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 ninamjua,
Asante Baba, asante Mwana, asante Roho Mtakatifu. Ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa Bwana Yesu.
aliye mwamba, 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 mwamba. Yeye ninamjua, mwamba imara ni Yesu Bwana wangu,
Ninamjua aliye aliyeniokoa ni Bwana Yesu.
Asante, asante kwa wema wako,
Asante Baba, asante Mwana, asante na wewe Mtakatifu.
Karibu kwa sadaka, karibu kwa sadaka, tuingie kwenye maombi. Yesu ni Bwana, tunamjua aliyetuokoa, anayetupigania,
Wewe Mtakatifu, asante Baba, asante Mwana, asante na wewe Mtakatifu.
aliye mwaminifu, Mtakatifu. Ehe.
Oh, asante Baba,
Baba,
asante Mwana, asante na wewe, Roho Mtakatifu.
asante Roho
Oh, asante Baba, asante Mwana, asante na wewe Mtakatifu.
Asante Baba, Hey.
Sema asante Baba, asante Mwana, asante na wewe Roho Mtakatifu.
Moyoni mwangu, moyoni mwangu,
Moyoni nimempata Yesu, moyoni, moyoni mwangu, moyoni nimempata Yesu.
Yes, yes, haleluya, haleluya,
Sema moyoni mwangu,
moyoni,
moyoni, oh, nimempata Yesu. Mimi moyoni mwangu, moyoni mwangu nimempata Yesu, nimempata Nasema moyoni mwangu, moyoni mwangu, moyoni mwangu, moyoni mwangu, kweli moyoni mwangu, moyoni mwangu, ninaye Yesu sasa, nimempata Yesu.
nimempata Yesu, nimempata
Oh, asante Baba, asante Baba yangu, asante nawe Roho.
Asante Baba, nakushukuru kwa wema wako, nawe Roho Mtakatifu, asante Baba,
Oh, kweli asante Baba yangu, asante Mwana wa Mungu, asante Roho. Hey, sema asante Baba, nashukuru Baba, asante nawe Roho.
asante Baba, asante Bwana, asante nawe Roho Mtakatifu,
Oh, we ninamjua, ninamjua aliyeniokoa mimi ni huyu Yesu jamaa.
ninajua aliyeniokoa,
Oh, ninamjua, ninamjua aliyeniokoa ni Bwana Yesu, kweli ninamjua, ninamjua aliyeniokoa mimi ni Bwana Yesu.
ninamjua. Unaweza ukasogea, unaweza ukasogea kidogo. Oh, Bwana Yesu, mbele nina endelea, ninazidi kutembea, maombi
Hallelujah.
Yasikie Baba, e Bwana unipandishe Bwana, e Bwana uniinue kwa imani, nisimame nipande milima yote, e Bwana sema mbele, naendelea, mbele nina endelea kwa jina la Yesu. Songa, oh, tembea, maombi yangu yasikie Bwana, nipandishe Bwana niinue sana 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 nipande milima yote kabisa. Bwana unipandishe. Rabasikindaramasi orinabasikiriaba ori. Wako watu wamewekewa vizuizi na vikwazo, wamefupishiwa safari zao, wamewekewa uzito, wamewekewa upingamizi. Bwana ameagiza tuondoe vikwazavyo mbele ya watu wake, viondolewe kwa jina la Yesu. Sema, e Baba yangu, kwa jina la Yesu ninakushukuru. Asante sana kwa wema wako, kwa rehema zako, kwa upendo wako, kwa msamaha wa dhambi na ondoleo la dhambi uliloniwekea. Ninakushukuru, nalitukuza jina lako, wewe uliye mkuu sana na mtakatifu na mtakatifu na mtakatifu. Ninaomba unirehemu, unitazame kwa huruma yako jioni ya leo. Asante wewe Bwana, nimesikia neno lako, ninaomba unisaidie nilielewe zaidi na zaidi na zaidi kwa jina la Yesu, kwa habari ya mwendo katika ulimwengu wa roho. E Bwana, mbingu zako zina mwendo zinaotembea, malaika wako wana mwendo wanaotembea, neno lako lina mwendo linaotembea kwa ajili ya kuponya, kwa ajili ya kubariki, kwa ajili ya kuharibu vile vya shetani. Nami natakiwa kutembea mwendo mmoja na neno lako na kuweza kwenda sawa sawa na ulimwengu wa roho, sawa sawa na ulimwengu wako. E Bwana Yesu, katika mbingu mpya na nchi mpya ulizozileta, ninakuhitaji Bwana, niweze kuwa na mwendo unaofanana na mbingu zako e Bwana, mwendo unaofanana na ufalme wako e Bwana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Sema nakataa uzito kwenye fikra zangu, sema nakataa uzito kwenye moyo wangu, sema nakataa uzito kwenye miguu yangu, kwa jina la Yesu, kwenye miguu yangu, shika miguu yako, sema kwenye miguu yangu ninakataa uzito katika roho na katika mwili, nakataa uzito kwa habari ya ibada, kwa habari ya maombi, kwa habari ya kusoma Biblia, kwa habari ya neno la Mungu, katika jina la Yesu. Achia miguu yangu, wewe uliyekamata hatua zangu, achia hatua zangu, achia nyayo zangu kwa jina la Yesu. Toweka, haribika, toweka kwa jina la Yesu. Uliyekamata fikra, uliyekamata moyo wangu, weka mkono kwenye moyo wako, sema kwa jina la Yesu, nguvu yoyote, uzubaifu wowote, mashaka yoyote iliyokamata moyo, kwa jina la Yesu ninaipiga, ninaipiga. Achia moyo, achia fikra kwa jina la Yesu. Ee Bwana Yesu, ninakuomba Bwana unisaidie Bwana, mwendo wangu ukawe wa haraka sawa sawa na vile unavyotaka, nikatembee kwa kasi inayotakiwa katika mbingu zako, katika jina la Yesu, katika kuomba, katika kukufuata, katika kukutumikia kwa jina la Yesu. Ninaomba nguvu zako, ninaomba uwezo wako kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, walioiba hatua zangu, walioshikilia chochote cha maisha yangu, roho ya kuzubaisha, roho ya kuchelewesha, kwa jina la Yesu, toka, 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 achia, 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 kwa jina la Yesu.
Walioiba hatua zangu, walioshikilia chochote cha maisha yangu, roho ya kuzubaisha, roho ya kuchelewesha, kwa jina la Yesu, toweka, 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 achia, achia, achia kwa jina la Yesu. Achia maisha yetu, achia maisha yetu, achia watoto, achilia vijana, achilia wazee, achilia haraka kwa jina la Yesu.
Achia maisha yetu, achia maisha yetu, achia watoto, achia vijana, achia wazee, achia haraka, kwa jina la Yesu.
Toweka, haribika kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Toka, haribika, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Sema mwendo wangu kwa jina la Yesu ukawa imara, ukawa viwango vya juu.
Mwendo wangu kwa jina la Yesu ukawe imara, ukawa viwango vya juu.
Sema nahitaji viwango vya juu katika mwendo, katika kumfuata Yesu, katika maisha, katika mafanikio.
Nahitaji viwango vya juu katika mwendo, katika kumfuata Yesu, katika maisha, katika mafanikio.
Nahitaji kiwango kingine kwa jina la Yesu.
Nahitaji kiwango kingine kwa jina la Yesu.
E Bwana, naomba kiwango kingine kwa jina la Yesu.
E Bwana, naomba kiwango kingine kwa jina la Yesu.
Naomba kiwango kingine kwa uweza wako.
Naomba kiwango kingine kwa uwezo wako.
Sema nipandishe, naomba nipandishe, naomba nipandishe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Nipandishe, naomba nipandishe, naomba nipandishe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Sema mapepo na nguvu za giza zinaofuatilia maisha ya wana wa Mungu na watakatifu, kuanzia sasa tunawapiga kwa jina la Yesu.
Mapepo na nguvu za giza naofuatilia maisha ya wana wa Mungu na watakatifu, kuanzia sasa tunawapiga kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Sema kwa jina la Yesu, magurudumu yao yachomolewe.
Magurudumu yao yachomolewe, yachomolewe, magurudumu yao yaondolewe, yaondolewe.
Sema yachomolewe, magurudumu yao yaondolewe, yaondolewe. Hao wachawi, hao mapepo, hayo majini, magurudumu yao na yaondolewe, yaondolewe.
Hao wachawi, hao mapepo, hao majini, magurudumu yao na yaondolewe, yaondolewe, yaondolewe kwa jina la Yesu, yaondolewe kwa jina la Yesu.
Sema yaondolewe kwa jina la Yesu, yaondolewe kwa jina la Yesu. Sema ye Bwana wangu na mfalme wangu, yakaondolewe sasa magurudumu yao, yakaondolewe sasa, yawe mazito.
Ee Bwana wangu na mfalme wangu, yakaondolewe sasa magurudumu yao, yakaondolewe sasa, yawe mazito.
Safari yao imekwama, imeishia, hawatafika, hawataendelea.
Safari yao imekwama, imeishia, hawatafika, hawataendelea.
Mimi nitaendelea.
Mimi nitaendelea, nitaendelea kwa jina la Bwana, kwa jina la Bwana.
Sema nitaendelea kwa jina la Bwana, kwa jina la Bwana, mbele ninaendelea kwa uweza wake na nguvu zake, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Mbele ninaendelea kwa uwezo wake na nguvu zake, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, hayo magurudumu yao yamechomolewa, yamechomolewa kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu.
Endelea kuomba, endelea kuomba kwa jina la Yesu Kristo.
Hiyo kazi ya adui kwenye maisha yangu inayoweka uzito kwenye miguu yangu, inayoweka uzito kwenye moyo wangu, uzito wa kuomba rapataraba, uzito wa kusoma neno rimanda rebaka, uzito wa kufanya vitu sawasawa na kusudi la Mungu rimanderekerebaka ribangadereka. Hiyo nguvu ya adui rikekeremandaka kila mahali, kila mahali kwenye maisha yetu rimandekenda, inayoweka uzito, inayoleta mwendo wa taratibu, mwendo wa polepole rikendiribaka. Hiyo nguvu ya giza rakatamanda, huo uchawi rimandekerebo rapapapa ripopopo, huo ushirikina rimanda katarabakoko ripapapapa rimondika, kila nguvu ya adui rikenderebatarabababa ribopopopopo rimandaka, kila uzito, kila uzito kwenye ulimwengu wa roho, kila uzito kwenye fikra, kila uzito kwenye mawazo, kila uzito kwenye utendaji, kila uzito kwenye miguu, kwa jina la Yesu tuko kinyume nao sahi, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu ninaufisha huo uzito, ninauharibu huo uzito, ninauondoa huo uzito kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Hiyo kazi ya adui popote rapapapapa, inayokwamisha chochote kwenye maisha yetu, inayokwamisha chochote kwenye uzao rapapaparandarabaka, hiyo nguvu ya adui inayokwamisha chochote kwenye uzao rimandokorenderebaka ripapaparandereke, kwa jina la Yesu. Hiyo nguvu ya adui inayokwamisha chochote kwenye afya zetu, imekamata afya zetu ili kupunguza mwendo, ili kupunguza mwendo, ikimekamata afya, imeachilia magonjwa rapando roboko. Hiyo nguvu ya adui rikenderimaka, ni saa hii tu, ni saa hii, haitaendelea kukaa. Ninaachilia moto, ninaachilia moto, ule moto ulao, na Mungu wetu ni moto ulao, Mungu wetu ni moto ulao. Ninaachilia hiyo miale, miale ya Yahweh, miale ya Yahweh, miale ya Yahweh, huo moto ulao rapanda rikende, akitasalia kitu, akitasalia kitu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ropopopopopo rapapapa rikekera rimondopa ratapa rimondapa, inapita hiyo nguvu, inapita.
Hiyo nguvu, unapita huo moto ulao, hakikai cha adui. Rakandenderebo ni moto, ni moto, ni moto, ni moto, ni moto. Kila mikatale, kila mikatale, kila kamba, kila minyororo iliyofunga hatua zetu, iliyofunga hatua zetu, rapapapapa rimondoka. Si wakati mwingine, ni saa hii. Hakuna atakayetoka hapa akiwa ameshikwa hatua zake, akiwa amefunga hatua zake. Ramandoko, ni saa hii, ni saa hii. Hiyo mikatale tunaikata kwa huo moto ulao, tunaikata kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Hiyo mikatale, hiyo minyororo, hayo mapingu, hayo mapingu ya chuma tunayakata kwa jina la Yesu. Lazima hatua zetu ziachiliwe jioni ya leo kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Ramando koto, hiyo minyororo lazima ikatike. Romondo monda, hatua zetu kwenye kila eneo lazima ziachiliwe, lazima ziachiliwe. Ramandoko, ile kasi aliyoikusudia Jehova ndiyo tutakayoiendea, ndiyo tutakayotembea. Ile kasi ya Jehova ndiyo tunaondoka nayo hapa kwenye kila eneo, kwenye uchumi. Ile kasi ya Jehova ndiyo tunaondoka nayo hapa. Ramando popopopo ripapapapa rinde mandaha, kwenye uzao, ile kasi ya Jehova ndio tunaondoka nayo hapa. Cha adui hatutaondoka nacho, tunakiacha hapa kwa jina la Yesu Kristo. Ile kasi ya Jehova kwenye afya zetu, rapandokoroborinda, ndio tunaondoka nayo kwa jina la Yesu. Magonjwa yote, madhaifu yote, ndio ni saa yenu sasa kuondoka, ni saa yenu sasa kuachilia kwa jina la Yesu. Magonjwa yote, magonjwa yote, magonjwa yote kwa majina yenu, udhaifu wa namna yoyote uliyemkamata yeyote hapa, rapamando robobobobo rapapapapapa ropopopopo riteteteta rimondo mandaka, inapita hiyo nguvu ya Jehova, inapita, unapita huo moto la, inapita hiyo damu ya Yesu, hiyo damu ya mwana kondoo aliyechinjwa tangu kuumbwa kwa misingi ya ulimwengu, inapita hiyo damu, hiyo damu, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Ramando popo inapita. Haya, kila ugonjwa, kila udhaifu ninautiisha sai, ninaukemea sai kwa jina la Yesu. Toka achia, toka achia watoto wa Mungu, toka achia kwa jina la Yesu, toka achia kwa damu ya Yesu, toka achia. Najua ulipandwa huko ili uzuie kasi, ili uzuie ule mwendo. Ramandoko, utaendelea kukaa, ni lazima uachie. Ramando, huo udhaifu wa namna yoyote hautaendelea kukaa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ni lazima, ni lazima uondoke huo udhaifu. Ni saa hii tu, ni saa hii tu, si saa nyingine, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye Romondaka. Endelea kuomba, endelea kuomba. Nguvu za Mungu ziko hapa, nguvu za Mungu ziko hapa. Oh, amekusudia leo kutuhudumia, amekusudia leo kutupa mwendo, amekusudia leo kutupa mwendo. Ongeza bidii kwenye kuomba, ongeza bidii, usiache. Ramando Robokota amesema maombi ya mwenye yake yanafaa sana, akiomba kwa bidii. Ongeza hiyo bidii. Ramando Kotoro, nguvu za Jehova ziko hapa. Malaika wa Bwana wameshuka hapa, wanapanda na kushuka, wako tayari kutuhudumia. Remondo rekenderebaka, endelea kuomba, ongeza na imani yako. Ripatanderebaka, oh remandaka, yuko anayeweza kutenda, yuko anayeweza kufanya. Endelea kuomba, endelea kuongeza na imani yako. Ninachokisema, hautaondoka kama ulivyoingia. Rema mama mamako ripopopopopo rikenderebaka, pita na nguvu zako Jehova, pita na nguvu zako Yesu, pita na nguvu zako Eligibo, pita na nguvu zako Mungu mwenye nguvu, pita na nguvu zako Jehova Rafa, wewe Mungu uponyaye, pita na nguvu zako, tuhudumie jioni ya leo, asibaki hata mmoja kama alivyoingia. Remondo korenderebaka rapapapapapa ropopopopopopo rimandaka naraka. Kila mmoja e Bwana apokee kutoka kwako, kila mmoja e Bwana apokee kutoka kwako. Repapapapapa, endelea kuomba mtu wa Mungu, endelea kuomba. Nguvu za Jehova ziko hapa, yuko tayari kukuhudumia. Remandeke ndererebo babaroko repapapapa romonda Ropopopopopo roponderebaka, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, kwa damu ya mwana kondoo, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, kwa damu ya mwana kondoo, tunataka wepesi e Bwana, tunataka wepesi e Bwana. Hatutaki uzito tena kwenye maisha yetu, hatutaki uzito tena kwenye eneo lolote. Tunataka kutoka hapa tukiwa wepesi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Endelea kuomba wepesi. Rapandokodemaha, Yesu atupe wepesi. Rinderebakandaraka, Yesu atupe wepesi. Rikenderebaka, kila uzito uondoke kwetu, tuwe wepesi kwenye kufanya kila tunachokifanya. Ramandaka, wakati mwingine adui ameweka uzito kwenye mawazo yetu, oh, tunashindwa kufanya maamuzi. Rikenderebaka, Yesu atupe wepesi. Rikenderebaka, Yesu ondoa uzito. Rikandamandobo, Yesu ondoa uzito. Rupopopopopo rinderibaka. Wakati mwingine adui ameweka uzito wa kuomba. Rakanderebakandara, tunakuwa wavivu, tunakuwa walegevu, tunapenda usingizi. Yesu aondoe huo uzito. Nenda mbele za Mungu aondoe uzito, atupe wepesi. Tunaposikia ni cha kwake, tuwe wepesi. Rapandorobokota, tupe wepesi Yesu, tuondolee uzito Bwana.
Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kila nira walioweka, kila kamba ya mauti waliokuwekea, kila kifungo walichoweka, roho za kucheleweshwa, roho za kukawizwa, roho za kuzubaisha, kwa jina la Yesu toweka. Achia huduma, achia karama, achia vipawa, achia uchumi, achia fahamu, achia hatua zetu kwa jina la Yesu, achia hatua zetu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu tunapangua. Unayetufuatilia kwenye YouTube channel, kwa jina la Yesu ya kufikiria hayo, pokea hizo baraka na nguvu na ushindi kwa jina la Yesu. Kila kilichozuiliwa katika jina la Yesu Kristo hakitazuiliwa tena kwa jina la Bwana. Bwana yuko upande wetu, anatupigania mapigano yetu. Bwana yuko upande wetu, anatusaidia, anatuwezesha kwa uweza wa nguvu zake. Kwa jina la Yesu akuwezeshe. Oh, unapotembea, unapolala, unapoamka, unapokuwa ofisini, shambani, unapokuwa safarini, unapokuwa kwenye maombi, katika jina la Yesu. Baba, achilia nguvu zako zituwezeshe, na uweza wako utujaze, na neema yako itujaze, rehema zako ziwe pamoja nasi kwa uweza utokao juu. Bwana, tunahitaji kutembea katika nguvu zako asubuhi, mchana, usiku na jioni, kila majira, kila wakati. Wewe Bwana, tusichoke, tusiogope. Wewe unawatia nguvu waliokosa nguvu, waliozimia Bwana unawaamsha tena. Nami naomba amsha ndani ya watu wako nguvu ya maombi, nguvu ya ibada, roho ya ibada, roho ya maombi, roho ya ibada, roho ya maombi ikamke ndani yetu kwa nguvu mpya tena, e Bwana, kwa viwango vingine, kwa viwango vingine, kwa viwango vingine, ipitishe, ijaze ndani ya watoto wako, ndani ya watakatifu wako Jehova. Bwana, turuhusu tuendelee kwa nguvu mpya katika jina la Yesu Kristo. Oh, hali ya ulegevu isiendelee, hali ya kuchoka isiendelee, hali ya kukata tamaa isipate kibali wala nafasi katika jina la Yesu wa Nazareti. Sikia maombi ya watu wako, e Bwana. Pokea kwa utukufu wa jina lako, e Mfalme wa wafalme. Kwa jina la Yesu, kila uchawi na uganga uliowekwa malangoni ninaupiga kwa jina la Yesu. Mtumishi wako hapa ninasema neno kwa ajili ya watu wao na wanaofuatilia kwenye YouTube, hata kwenye familia zetu na wengine wote, ninasema natamka neno kwa jina la Yesu. Uchawi wa malangoni, uchawi na uganga walioweka ili kuzubaisha, kuchelewesha, ili kuzuia maendeleo, mafanikio, kwa jina la Bwana wa majeshi ninaupiga, ninaupiga, ninaupiga. Hautasimama kwa neno la Bwana, hautasimama kwa jina la Yesu, hautafanikiwa kwenye anga, kwenye ardhi hautafanikiwa. Oh, ninaupindua, pindua, ninaupindua. Na hicho kiti chao napindua, napindua, napindua. Hiki nacho, hicho nacho kitapinduka mara saba kwa jina la Yesu. Viti vya uganga na uchawi, viti vya kuleta mauti na hasara, viti vya kuzubaisha, viti vya kuchelewesha, mawazo walio nayo tunayaangusha, tunayaangusha, tunayaangusha kwa jina la Bwana. Bwana ibariki Tanzania. Mawazo mabaya ya kuharibu Tanzania yakose kibali kwa jina la Yesu. Mawazo mabaya ya kuharibu kanisa yakose kibali kwa jina la Yesu, yakose nguvu na uwezo. Safari yetu iendelee, safari ya Watanzania iendelee vizuri kwa amani na kwa haki na mafanikio kwa jina la Yesu. Safari ya watakatifu wako iendelee kwa nguvu na kwa uweza.
Mungu uliye Baba, Mungu uliye Bwana, Mungu uliye wa rehema, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amesema mwenyewe, haleluya, utaishi ukitazama. Amesema mwenyewe, haleluya, utaishi ukitazama. Tazama, tazama, ishi sasa kumtazama Yesu. Oh, amesema mwenyewe, haleluya, utaishi ukitazama. Sema nitaishi kwa jina la Bwana, nitaendelea kwa jina la Bwana. Sema ndoto zangu hazitakufa, maisha yangu hayatakufa, baraka zangu hazitakufa, uchumi wangu hautakufa.
Ndoto zangu hazitakufa, maisha yangu hayatakufa, baraka zangu hazitakufa, uchumi wangu hautakufa, kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu Kristo, maendeleo yangu yataendelea, ushindi wangu upo kwa jina la Yesu.
Maendeleo yangu yataendelea, ushindi wangu upo kwa jina la Yesu.
Shangwe kwa Bwana, shangwe kwa Yesu wa Nazareti aliye hai. Akubariki Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, akuangazie nuru za uso wake, akufadhili sasa na siku zote, katika jina la Yesu Kristo. Amina, amina, amina. Mungu awabariki sana, awabariki sana praise team, awaongezee neema na nguvu tele. Awabariki nyote wapendwa, bariki kamera aliyechukua video hii. Mungu aendelee kumpa nguvu na uwezo tena. Awabariki watoto wadogo waliohudhuria ibada hii leo. Neema ya Kristo na nguvu zake ziendelee kutembea na kujazwa kwenu siku hadi siku. Karibu sana na kwa wakati mwingine.